بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Tulianza kuzungumzia zaka ya dhahabu na fedha katika majlisi iliyopita kwenye mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah. Tukaona hukumu ya zaka kwenye dhahabu na fedha na dalili juu ya hilo, lakini pia tukaona kiwango ambacho ni cha kutoa kwenye zaka ya dhahabu au fedha. Kwa hiyo leo tunaanza kipengele cha tatu ambapo ni kubainisha masharti katika zaka ya dhahabu au fedha. Qala almas'alatu thalitha shurutuha. Kipengele cha tatu ni kuhusiana na masharti yake. Qala yushtaratu liwujubi zakati fi aldhahabi walfiddati ashurutu taliya, yanazingatiwa masharti yafuatayo kuwajibika zaka kwenye dhahabu au fedha. Ili utoe zaka kwenye dhahabu au fedha, lazima haya masharti yawepo. Sharti la kwanza, bulughu nisab, kutimia kile kiwango, kile kiasi ambacho kimezingatiwa na sheria lazima kifike, ndio utoe azaka ima kwenye dhahabu au fedha. Qala wa huwa 20 mithqalan min adh-dhahab, kwa upande wa dhahabu ni mithqali 20, na tumeeleza mithqali 20 kwenye gram ni gram 85, na hii lugha ya gramu kwetu ndio iko wazi zaidi kuliko lugha ya mithqal. Kwa hiyo fungu katika dhahabu linalozingatiwa, dhahabu ikifikia kiasi hicho ni mithqali 20 sawa na gramu 85. Qala li hadithi Ali radhiyallahu anhu, kwa hadithi Ali ibn Abi Talib kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam wakati anatoa maelekezo na mwongozo alisema, walaysa alayka shay'un yani fi dhahabi hatta yakuna laka 20 dinaran, na kwenye mali ya dhahabu huwajibiki kutoa chochote mpaka ile dhahabu unayoimiliki ifike dinari 20. Ndio hizo mithqali 20 kwa lugha nyingine au neno jingine. Qala fa idha kana laka 20 dinaran, unapomiliki dinari 20, wahala alaiha alhaulu, wadudu wote sasa hivi wanakuja huku kwenye taa. Wahala alaiha alhaulu, hizo dinari 20 zikazungukwa na mwaka kuanzia pale zilipotimia, fafiha nisfu mithqal, kiwango cha kutoa ni nusu ya mithqali moja, ambayo tumesema hii inaitwa rubu al-ushri, nusu ya ushuri. Qala wa yusawi biljiramat, na hizi mithqali 20 au dinari 20 ukileta kwenye kipimo cha gramu ni sawa sawa na 85 jirama, ni sawa sawa na gramu 85. Kwa hiyo mithqali 20 ya dhahabu au dinari 20 kwa gramu, kama utaipima dhahabu ni gramu 85. Bimaana dhahabu inapofika gramu 85, unamiliki dhahabu kama dhahabu inapofika gramu 85 na kuendelea, basi hiyo tayari imefika kiwango cha kutolewa zaka. Kila mwaka unapozunguka unatakiwa utoe zaka kwenye dhahabu hiyo.
Qala wa nisabu alfidda, na kiwango katika fedha mi'ata dirhamin, ni dirham 200. Mi'ata dirham yani mi'atain min ad-darahim, dirham 200 min alfidda, za fedha. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, laysa fima duna khamsi awaqin sadaqa, chini ya uqia 5 hakuna sadaka, yani hakuna zaka ya wajib. Wal uqiyatu 40 dirhaman, na uqia moja ni sawa na dirham 40. Qala fa khamsu awaqin, hivyo basi uqiya 5 tusawi 200 dirhamin, ni sawa sawa na dirham 200. Huu ni kwa upande wa fedha yenyewe au hizo dirhamu ambazo ni za fedha. Na tumesema tukija kwenye gram ni sawa na gram 595 za fedha. Qala fa khamsu awaqin tusawi 200 dirham, uqiya 5 ni sawa na dirham 200. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam amesema, wa fi riqati rubu'ul ushri, na kwenye fedha kiwango cha kutoa ni robo ya ushuri. Qala fa in lam takun illa 90 wa 100, ikiwa dirham unazozimiliki ziko 190, yani bado 10 kufika 200 kile kiwango, zimepungua kiasi hicho, falaisa fiha shay'un illa an yashaa rabbuha, hakuna zaka ya wajib kutoa isipokuwa mwenye mali akitaka. Ukitaka kutoa az-zaka na mali yako haijafika nisab, unaruhusiwa kwamba labda nisab ya ng'ombe ni 30, ili iwe wajib kwako kutoa zaka uwe unamiliki ng'ombe 30. Chini ya hapo sheria haikulazimishi, lakini mwenyewe ukaamua na ng'ombe 20 nataka kutoa zaka, unaruhusiwa kutoa, sababu mwisho wa siku utakuwa ni msaada unaofikisha kwa wale ambao wanahitaji. Lakini katika mlango wa faradhi, chini ya kile kiwango kilichopangwa shar'an, sheria haikuwajibishi kutoa az-zaka. Na hapa Mtume alayhi salatu wassalam ametaja dirham 190 ikiwa ni nakisi ya 10 kufika 200, kiasi kidogo sana kilichosalia. Maana yake ni kwamba vile viwango vilivyowekwa na sheria ni viwango vya kuzingatiwa. Mali ikiwa chini ya hapo sheria haikuwajibishi. Mali ikiwa chini ya hapo sheria haikuwajibishi. Lakini ukiamua kutoa, bismillah, albabu maftuhun. Inawezekana labda kiwango cha mali kutoa zaka mfano milioni 5. Wewe una milioni yako moja au mbili imezungukwa na mwaka, ukaamua kwa sababu imezungukwa na mwaka, acha nitoe zaka, makbulun, na utapata thawabu za kutoa. Lakini hujafikia hatua ya kulazimishwa kwamba hapa toa na usipotoa labda itakuwa 1 2 3, la. Qala waqad ajma'a al-ulama ala anna nisab al-fiddati 5 awaqin, na wanazuoni wameafikiana kwamba kiasi au fungu katika fedha ili uweze kutoa az-zaka ni uqiya 5 ambayo ni sawa na dirham 200, na kwenye gramu ya fedha ni sawa na gramu 595. Qala wa nisab adh-dhahabi 20 mithqalan, kama ambavyo wanazuoni wamefikiana kwamba fungu la dhahabu ni mithqali 20 sawa na gramu 85. Hii ni sharti ya kwanza katika kutoa zaka kwenye dhahabu au fedha, bulughu an-nisab, dhahabu au fedha ifikie kiwango kilichoelekezwa shar'an. Namba mbili anasema ni baqiyatu shuruti al-amma allati sabaqat fi man tajibu alayhi zaka. Namba mbili sasa ni yale masharti ya ujumla ambayo tushazungumzia kuhusiana na yule ambaye anawajibishwa shar'an kutoa zaka. Tuliona kuna masharti ya mtu kuwajibishwa kutoa zaka ambayo ni alislamu, Uislamu, Kwa yule anayetaka kutoa zaka awe Muislam, walhurriya awe huru si mtumwa, walmilku tam, na awe ana umiliki uliotimia kwenye ile mali, wa haulanu alhaulu, na mali pia kuzungukwa na mwaka. Kwa hiyo ukichukua haya masharti ya zaka kwa ujumla, Uislamu, uhuru, umiliki, mali kuzungukwa na mwaka, unaongeza sharti moja kwenye zaka ya dhahabu na fedha ambayo ni kufika kiwango. Kwa hiyo kwa mukhtasari ni masharti matano: Uislamu, uhuru, umiliki ulio timia, mali kuzungukwa na mwaka, na mali kufika kile kiasi kilichoelekezwa shar'an. Tumemaliza upande wa masharti. Almas'ala arrabi'a, jambo la nne, fi dhammi ahadihima ila al-akhar. Je, inafaa kuunganisha mali hii na mali hii? Una dhahabu, una fedha, labda dhahabu haijafika gramu 85 na fedha haijafika gramu 595, lakini labda ukiangalia thamani hii dhahabu ukiunganisha na fedha ni kama vile itaibusti fedha katika thamani, eh? Au fedha ukaunganisha na dhahabu kama vile itaisukuma dhahabu katika thamani, itafikia kiwango. Je, hili linafaa kuunganisha mali hizi mbili ili ufikie kiwango? Yani ili tuelewane vizuri, labda tuhamishie swali hili kwenye kitu kingine, sababu dhahabu na fedha inaonekana kama vile ni mali maalum. Twende kwa wachungaji. Una mbuzi, una ng'ombe, tutakuja kuona kiwango kinachozingatiwa shar'an kwenye ng'ombe ili uanze kutoa zaka ni ng'ombe 30. Tujalie sasa una ng'ombe 25, una mbuzi 30. Hawa mbuzi 30 ukichanganya na ng'ombe unakuwa na idadi kubwa. Au hawa ng'ombe 25 ukichanganya na mbuzi unakuwa na idadi kubwa. Hata ukipiga mahesabu kwamba labda mbuzi watatu ndio ng'ombe mmoja mfano, au mbuzi wanne ni sawa na ng'ombe mmoja. Je, inafaa kuunganisha hii mifugo miwili ili kwa hayo makadirio sasa ufikie angalau idadi ya ng'ombe 30 angalau kwa mahesabu? Je, hili linafaa? Sasa hapa linazungumziwa katika mtazamo huu wa dhahabu na fedha. Nimeleta huu mfano kwa ajili ya kusogeza maana. Qala la yudammu ahaduhuma ila al-akhar fi ikmali an-nisabi ala al-qawl ar-rajih. Kauli yenye nguvu ni kwamba haifai kuunganisha mali hizi mbili katika kukamilisha au kufikia kile kiasi kilichopangwa shar'an. La yudhammu ahaduhuma ila al-akhar, haikusanywi mali moja na mali nyingine, haichukuliwi dhahabu ikaunganishwa na fedha au fedha ikaunganishwa na dhahabu, fi ikmali nisab, katika kukamilisha kile kiwango, ala alqauli rajih, kwa kauli yenye nguvu kati ya kauli mbili za wanazuoni. Bimaana wapo waliosema inafaa kuunganisha, lakini arrajih haziunganishwi. Kwa nini? Qala liannahuma jinsani mukhtalifan, sababu hizi ni mali mbili tofauti, ni mali mbili tofauti, zinafanana katika kiasi cha kutoa, kwamba kila moja unatoa rubu'ul ushr, lakini dhahabu na fedha ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kutofaa kuzikusanya kwa ajili ya kuitafuta nisab, liannahuma jinsani mukhtalifan, ni kwa sababu hizi ni aina mbili za mali tofauti. Falam yudhamma ahaduhuma ila al-akhar, haikufaa kuiunganisha moja ukaiunganisha na nyingine ili ufikie nisab. Kalibili walbaqari, anasema mfano wa ngamia na ng'ombe. Ngamia ni watano kuendelea, ng'ombe 30 kuendelea. Kwa hiyo ikitokea kuna nakisi katika ngamia, haifai kuwajumuisha na ng'ombe ili ufikie ile idadi. Washairi walqamhi, na shairi na ngano. Kuna tofauti ya shairi na ngano, eh? Wakulima wanajua hili.
Ipo tofauti ya shairi na ngano. Mimi sio mkulima, lakini wakulima wanasema kuna tofauti kati ya shairi na ngano. Ma anna almaqsuda minha wahid, haifai kuziunganisha hizi hata kama kusudio ni moja. Ni lipi? Qala wa huwa at-tanmiyatu fil ibli wal baqari, kwenye ng'ombe labda na ngamia, tutakuja kuona katika masharti, lakini kinachozingatiwa pia ni wale wanyama walioandaliwa ili waongezeke, ile mifugo iliyoandaliwa ili iongezeke. Ni tofauti na ng'ombe ambaye labda unamtumia kama ng'ombe wa maziwa, atakuwa ndo huyo huyo tu, yaani yule hajaandaliwa ili azaliane, hakuna kule kuzaliana. Kwa hiyo kwenye ng'ombe na ngamia kuna fanana katika kuzaana, lakini hatuwezi kuchanganya. Na kwenye shairi na ngano, illa alqutu, ni kwamba hivi vyote ni vyakula. Shairi chakula, ngano pia chakula. Pamoja na kuwa vinafanana kwamba vyote ni vyakula, lakini huruhusiwi kuchanganya katika kutoa zaka, kila kimoja kijitegemee. Qala wa liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hoja nyingine inayofanya kauli inayoeleza kwamba haifai kuchanganya iwe ni kauli yenye nguvu ni maneno pia ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, walaysa fi maduna khamsi awaqin sadaqa, chini ya uqiya tano hakuna sadaqa. Taban hii ilikuwa ni sadaka ya fedha. Mtume kataja kiwango chini ya uqiya tano hakuna sadaka, kwa maana hakuna wajibu wa kutoa zaka. Qala wayalzamu min alqawli bi dhammi ahadihima ila al-akhar fi ikmali an-nisabi wujubu zakati fi aqalla min khamsi awaqin min al-fidda. Na maana yake lau tutasema kwamba inafaa kuunganisha mali moja na mali nyingine kwa ajili ya kufikia kiasi, maana yake itakuwa hivi, itakuwa haina maana Mtume alayhi salatu wasalam kusema kwamba chini ya uqiya tano hakuna wajibu wa kutoa zaka. Haina maana haya maneno, kwa sababu si itakuwa inafaa kuunganisha mali nyingine ili ifikie hicho kiasi. Lakini Mtume aliposema kwamba chini ya kiasi fulani hakuna kutoa zaka, manake huwezi ukaongezea na kitu kingine tofauti. Qala wayalzamu min alqawli bi dhammi ahadihima ila al-akhar fi ikmali an-nisab. Na hii kauli kama tutasema inafaa kuunganisha mali hii na mali hii katika kufikia kile kiasi, hii kauli itazalisha kitu gani? Wujubu zakati fi aqalla min khamsi awaqin min alfidda, wajibu wa kutoa zaka hata chini ya kile kiasi ambacho Mtume kakitaja. Idha kana indahu ma yakmulu bihi min adh-dhahab, madamu tu ana kiasi cha dhahabu ambacho anaweza kuongezea pale akakamilisha. Lakini Mtume kuweka kiasi, manake hicho kiasi kinatakiwa kizingatiwe. Unapoambiwa zaka ya dhahabu ni gramu 85, sasa wewe una gramu 80, ukatafuta fedha gramu nyingine uongezee pale angalau ikuze ile thamani ya dhahabu ifike hizo gramu. Hapana, otherwise maneno ya Mtume yatakuwa hayana kazi. Kama ingekuwa inafaa ingebainisha kwamba zaka ya fedha ni kiasi fulani, ikipungua na una dhahabu unaweza kuweka dhahabu ili upandishe. Lakini kama amesema ikiwa fedha haijafika kiasi hiki hakuna zaka, ikiwa dhahabu haijafika kiasi hiki hakuna zaka, maanake kila mali hapa inajitegemea. Nafsu shay kwa wanyama. Ukiangalia wanyama wote, mbuzi wana idadi, wakifikia ndio wajib kutoa zaka. Ng'ombe wana idadi, ngamia wana idadi. Lau ingelikuwa inafaa kuchanganya hizi idadi zinakuwa hazina maana. Kwa hiyo ni hoja hakika maaqula. Qala wa yashmalu alhadithu ma idha kana indahu min aldhahabi ma yakmulu bihi khamsu awaqin au la. Lakini pia hadithi hii unaweza ukaihamishia upande wa dhahabu kwamba Yule ambaye ana dhahabu haijafika kiasi cha kutolewa zaka anaweza akaikamilisha kwa kuongezea fedha. Qala wala hadha idha kana indahu 10 dananir wa 100 dirhamin. Kwa maana hii, ili tuelewane vizuri, tujalie mtu ana dinari 10 za dhahabu na nisab ni dinari 20. Mtu ana dinari 10 wa 100 dirhamin, na upande wa dirham fedha ana dirham 100. Kila mali imepungua hapa, dhahabu haijafika kiasi, fedha haijafika kiasi, lakini inawezekana ukizichanganya kuna moja inaweza ikabusti nyingine. Kwa hiyo hali ikiwa hivi, anasema fala zakata alaihi, huyu hana wajibu wa kutoa zaka. Qala lianna adh-dhahaba yuzakka wahdahu wa kadhalika al-fidda, kwa sababu dhahabu inatolewa zaka kujitegemea, vile vile fedha inatolewa zaka kujitegemea. Hapa ni pale ambapo kila mali haijafikia kiwango, lakini ikiwa moja imetimia nyingine imepungua, utatoa ile iliyotimia, iliyopungua utakuwa bado hujafikia ule wajibu. Nafsu shay fi baqiyati alajnas, labda kwenye mbuzi unao 40 na ng'ombe una 10, sawa sawa. Kwa hiyo utatoa zaka ya mbuzi, kwenye ng'ombe huku bado hujafikia. Tutakuja kuliona hilo kwenye zaka ya wanyama, lakini hapa kinachozungumziwa ni adhahabu walfidda. Hivyo basi, khulasatul qaul, haifai kuikusanya dhahabu kwenye fedha ili ufikie nisabu zaka, au kuikusanya fedha kwenye dhahabu ili ufikie nisabu ya zaka, bali kila aina moja kati ya hizi mbili itajitegemea kwenye nisab yake. Almas'alatu alkhamisa. Mashallah, hivi vipengele vimetajwa kwa mukhtasari, lakini ni mukhtasari ulioshiba kidogo. Tumeeleza hii zaka imezungumziwa kwenye karatasi chache sana, lakini wanachuoni wametunga mijallad na mijallad wakizungumzia az-zaka. Sheikh Yusuf al-Qaradawi rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu Fiqh az-Zaka kwenye mijallad miwili. Barakallahu fik. Naomba niweke hapa chini ili anayetazama huku aone kitabu na anayetoa sauti asije akashikwa mtu na kiu. Ameandika fiqh zaka, fiqh ya zaka kwenye vitabu viwili. Kila kitabu takriban inawezekana kurasa 500 hivi. Anazungumzia zaka tu kwenye hizi aina zake za mali tulizoziona, lakini hawa watu wamepambana, wamemenyana, wakatufanyia mukhtasari ambao tutauelewa pia. Manake watu wa zama hizi ukitupeleka sana tunakuacha au unatuacha. Leo ingelikuwa kitabu chote hiki tunazungumzia zaka, nyi wenyewe mngekata tamaa, kwa zaka gani? Mpaka tukija kumaliza itakuwa tushasahau mwanzo. Lakini milango imefanyiwa ikhtisar. Almas'ala alkhamisa, mas'ala ya tano, fi zakati alhuli. Hapa napo kuna shughuli nyingine, ni kuhusiana na zaka ya mapambo. Zaka ya mapambo. Mapambo, labda mwanamke ana madhahabu yake, mabangili, si mahereni, si masaa, mapete na vitu gani, si anatumia kwa ajili ya kujipamba. Na inawezekana ukikusanya ukapata gramu hata 500. Kuna wanawake wanajua kuvaa dhahabu bana, mashallah, mkono kuanzia hapa hadi huku bangili zote dhahabu. Ukija kwenye shingo hapa panimwagika vitu, ukikusanya kusanya unapata gramu 500, nusu kilo kaivaa. Huyu naye atatakiwa atoe az-zaka. Qala la khilafa baina ahli al-ilmi fi wujubi az-zakati fi al-huliyi al-mu'addi lil-iddikhari wal-kira. Pa kuanzia hakuna ikhtilafu kwa wanazuoni juu ya wajibu wa kutoa zaka kwenye mapambo yaliyoandaliwa kwa ajili ya hakiba na kukodisha. Hakiba na kukodisha. Hakiba kwa maana mwanamke ana Dhahabu zake hizo, pete, vitu gani vitu gani, kaeka mwenyewe kama akiba. Inawezekana siku maisha atamchezea, atauza hata kipete kimoja kwa mfano. Hii ni ya mapambo, lakini imewekwa akiba, haivaliwi. Au mapambo lakini imeandaliwa kwa ajili ya kukodishwa. Pakiwa na harusi, bi harusi atakwenda pale, atapambwa, atawekwa dhahabu za kukodi ili akatokelezee vizuri huko mbele ya wanawake wenzake. Inawezekana baada ya wiki anatakiwa arudishe dhahabu za watu. Kwa hiyo dhahabu ya mapambo kwa namna hii iliwekwa kwa ajili ya akiba au kukodisha, hii inatolewa zaka. Inatolewa nini? Az-zaka. Qala wa fil huliyi al-muharrami, na hata katika mapambo yaliyoharamishwa. Wewe mwanamume labda unamiliki, una saa ya dhahabu, wewe haramu kuvaa, si ndio? Una pete ya dhahabu, madubosha gani yako wewe mwenyewe, sio ya mke wako, mali yako unaimiliki, unayo kama mali, pamoja na kuwa ni haramu kutumia matumizi binafsi, kwa sababu kumiliki na kutumia ni vitu vile tofauti. Wewe kumiliki dhahabu hata ya mapambo inafaa, lakini kutumia hayo mapambo ukajitia saa ya dhahabu, sijui pete ya dhahabu, haifai. Kwa hiyo hii inaitwa al-huli al-muharrama, mapambo yaliyoharamishwa. Qala karrajuli yattakhidhu khataman min dhahab, mfano wa mapambo yaliyoharamishwa ni mwanamume kuwa na pete ya dhahabu. Au almar'ati tattakhidhu huliyan sunia ala surati hayawan, au mwanamke ambaye anaruhusiwa kuwa na mapambo ya dhahabu lakini akawa na dhahabu ambayo imetengenezwa katika picha ya mnyama. Inawezekana ana dhahabu imetengenezwa scorpion au kitu gani, hii hata yeye haruhusiwi kuvaa. Sawa sawa. Au fihi suratu hayawan, au inawezekana dhahabu haijatengenezwa katika muonekano wa mnyama lakini imebandikwa picha ya mnyama. Hizi zote zinatolewa az-zaka. Tumeelewana? Dhahabu ya mapambo iliyoandaliwa kwa ajili ya hakiba na kukodisha, au dhahabu ya mapambo ambayo ni haramu kwa mwanamke au kwa mwanamme. Haramu kwa mwanamme kama vile pete, saa na mfano wake. Haramu kwa mwanamke kama vile dhahabu ya mapambo iliyotengenezwa katika picha ya mnyama au iliyowekewa picha ya mnyama. Kwa hiyo atakuwa nayo tu sandukuni, kwa sababu ile ni dhahabu, anaweza akaifanya chochote, atakabadilisha ule muonekano, ikayushwa mfano, ikatengenezwa kitu kingine, bado inakuwa ni mali yenye thamani. Kwa hiyo dhahabu ya mapambo ya aina hii inatolewa az-zaka. Kuna baadhi ya watu hodari katika kumkosea Mungu, lakini pamoja na hili hawatoki. Naweza ukaingia nyumbani kwa mtu ametengeneza kabisa tembo, kijitembo kidogodogo cha dhahabu chote kimekaa juu ya meza pale kwa ajili ya kuwaonyesha watu tu utajiri wake. Sasa ile picha kukaa pale haramu, kutengeneza huyo tembo sanamu lile haramu, lakini ile si mali. Ya mwisho wa siku anatakiwa aitolee az-zaka. Hatukuachi pamoja na madhambi unayopata, lakini wajibu wa kisheria uko pale pale. Kwa hiyo haya yanaitwa mapambo ya haramu. Uharamu wake utakuhusu wewe, lakini madamu hiki ni kitu cha thamani na sheria inakitambua hicho kitu, mwisho wa mwaka unapiga hesabu gramu ngapi huyu tembo wako, gramu 500. Utapiga yale mahesabu ya robo al-ushr, utatoa. Qala amma al-huliy al-mu'addi lil-isti'mal al-mubah wal-'ariya, ama yale mapambo yaliyoandaliwa kwa ajili ya matumizi yafaayo. Sasa mwanamke ana saa yake, ana pete yake, ni matumizi yanayofaa kisheria. Mapambo yameandaliwa kwa ajili ya matumizi yafaayo kisheria. Wal-ariya, na kwa ajili ya kuwazima, sio biashara. Inawezekana ndo hayo hayo, kaja mtu ana jambo lake, na mtoko na hivi na hivi, naomba hicho kipete na mimi nikaoshe, akampa shosti yake kipete cha dhahabu.
Na wanawake wanaazimana hivi vitu jamani, ni kawaida mno, hata wakati wa masahaba, wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwani Bi Aisha ilikuwaje akabaki nyuma ya msafara? Nafikiri alikuwa ameazima mkufu wa Asma dada yake, kaupoteza, ikawa hangaika hangaika mpaka akaachwa na msafara. Kwa hiyo ni jambo lipo wanawake kuazimana hivi vitu. Kwa hiyo inawezekana mtu ana dhahabu yake, ana pambo kwa ajili ya matumizi yake binafsi, au akija mtu anaweza akamwazima kama anamwamini, sio kwa ajili ya biashara. Sasa mapambo ya aina hii habari yake ikoje? Nimetaja sana dhahabu nieleweke vizuri, sababu ndiyo mapambo ambayo yanatumika sana, lakini hata fedha nafsu shay. Tunataja taja sana dhahabu, msije mkaitoa fedha. Fedha pia inaingia humu. Inawezekana wewe mwanamume una mapete, sio una mada gani, una masaa ambayo ni fedha khalis, kama inafika ule ujazo na wewe hii inakuzwa. Kwa hiyo mapambo yaliyoandaliwa kwa ajili ya matumizi yafaayo au kuwazima, fasahihu min qawli ahli alilmi wujubu zakati fihi, kauli sahihi ya wanazuoni, mapambo hayo yanatolewa az-zaka. Hii ndiyo kauli sahihi na imetetewa kwa hoja takriban tatu. Amesema kauli sahihi kwa sababu wapo wanazuoni waliosema kwamba kama dhahabu au fedha imeandaliwa kwa ajili ya matumizi, hii haizalishi, si ndio? Haizalishi. Kwa kama mwanamke labda ana mkufu wake wa gramu 100, huyu si hatautolea zaka kila mwaka mpaka atakuja kutoa zaka yenye thamani ya huo mkufu wote. Inawezekana akapiga mahesabu zaka yake mwaka huu 20,000 kwa kile kinachotakiwa kitoke pale. Sasa kila mwaka anatoa 20,000, inawezekana huo mkufu kaununua milioni. Huyu baada ya miaka kadhaa atakuwa ashatoa milioni, atakuwa aulipia kodi. Sasa wako waliotazama mtazamo huo kwamba hii mali haizalishi jamani, ni mapambo tu haya. Sawa na mtu mwenye nyumba yake ya thamani, lakini anaishi tu pale, ile nyumba haimzalishii chochote. Lakini kauli sahihi ni kwamba haya mapambo yaliyoandaliwa kwa ajili ya matumizi yafaayo kuwazima na mfano wake, kauli sahihi na kauli salama ni wajibu wa kutoa az-zaka. Kwa nini iwe kauli hii ndiyo salama? Qala wadhalika lima yali, na hili ni kwa kuzingatia yafuatayo. Kauli hii imekuwa ni kauli yenye nguvu kwa kuzingatia yafuatayo. Kwanza, umumu nusus alwarida fi wujubi zakati fi dhahabi wal fidda, ni zile dalili za ujumla zilizokuja zinazoonyesha uwajibu wa kutoa az-zaka kwenye dhahabu na fedha. Wa hadha al-umumu yashmalu al-huliya wa ghayra, na huu ujumla wa hizi dalili inaingia dhahabu na fedha ya mapambo iliyoandaliwa kwa ajili ya mapambo au iliyoandaliwa kwa ajili ya mambo mengine. Madamu tu ni dhahabu au fedha, basi itakuwa inaingia kwenye zile aya na hadithi zinazozungumzia uwajibu wa kutoa az-zaka kwenye dhahabu na kwenye fedha. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo ni dalili ya ujumla, jumla jamala. Kama haitoshi, wakaja na hadithi nyingine hapa. Hoja ya pili, ma rawahu ahlu sunan an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, ni hadithi inayosimuliwa na Amr ibn Shu'aib kutoka kwa babie kutoka kwa babuye, anna imra'atan atat ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wa ma'aha ibnatun laha, akiwa ameongozana na binti yake. Wa fi yadi ibnatiha maskatani au masakatani, ni bangili, masaka ni bangili. Kwenye mkono wa binti yake kuna bangili mbili, ghalidhatani min dhahabi, nzito, ambazo ni za dhahabu, inawezekana ukizipima zinafika nisab.
Faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, atuaddina zakata hadha? Labda namuuliza huyu mama kama binti alikuwa mdogo sana, au inawezekana namuuliza binti mwenyewe kama alikuwa ni mwelewa. Atuaddina zakata hadha, unatoa zaka hizi bangili? Bangili tu jamani. Qalat la, mwanamama akasema hapana. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, ayasurruki an yusawwiraki Allahu bihima suwaraini min narin, je, itakupendeza kwa kutokutoa kwako zaka Allah azza wa jalla siku ya kiyama akuvalishe bangili mbili zilizotengenezwa kutokana na moto? Linakupendeza hilo? Kama vile kemeo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa maana kama hutoi zaka kwenye hizi bangili ulizovaa, basi tambua siku ya kiyama utavalishwa bangili za moto. Qala fakhala'athuma wa alqathuma ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, binti akazivua zile bangili mbili akampa Mtume alayhi salatu wasallam, kama vile haya anatoa hiyo zaka, nikavalishwa bangili za moto. Hadithi hii amehasanisha Sheikh Al-Albani kwenye Sahihu At-Tirmidhi, amesema ni hadithun hasan. Qala wa hadha alhadith nassun fi al-mawdu' wa lahu shahidun fi as-sahih wa ghairi, na hadithi hii ndiyo dalili ya moja kwa moja kwenye hili tunalolizungumza, yani kutoa zaka kwenye dhahabu au fedha ya mapambo. Dalili hii au hadithi hii ni dalili ya moja kwa moja. Qala walahu shahidun fi sahih wa ghairi, na ina hadithi nyingine inayoisapoti katika sahih pamoja na maeneo mengine. Tayib, wanaosema hakuna zaka hii hadithi wanaijua hii, lakini wapo walioidhoofisha wakasema hii ni dhaifu, haifai kuwa hoja. Na wale wanaoikubali wanasema hapa Mtume hajakusudia ile zaka ya wajibu, amekusudia sadaka, sababu alikuwa na uhakika gani kwamba hizi bangili mbili zimefikia nisab? Wakajibujibu na majibu mengine, lakini waliong'ang'ania kwa mujibu wa dhahiri wakasema limetumika neno azzaka, liko bayana, na inawezekana katika hali tu ya kawaida, kwa sababu bangili zilikuwa nzito hizi. Kwa wataalamu akiona tu akwambia hii itakuwa gramu kadhaa. Silipo hilo jamani. Kwa wataalamu wa vipimo hata akiona ipete akwambia hii itakuwa gramu 2.5, na ukipima unakuta 2.5. Kwa hiyo inawezekana Mtume alikuwa analijua hilo, alivyoziona akajua hapa itakuwa kuna gramu 100 hapa. Hakutaka kuuliza unatoa zaka yake. Hii ni hoja yao ya pili. Hoja ya tatu, qalu wa lianna hadha alqawl ahwat, lakini pia ni kwa sababu kauli hii ni kauli salama, wa abra'u lidhimma, na ni kauli ambayo inamtakasa huyo anayemiliki hayo mapambo. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha jambo ambalo una wasiwasi nalo liendee lile ambalo huna wasiwasi nalo. Na taban hapa utulivu unakuja kwenye kutoa, sababu ukitoa hata kama ilikuwa si wajibu kutoa, umetoa na utapata thawabu, hujapoteza manake. Lakini kama hukutoa alafu ikaja kubainika kwamba ilikuwa ni wajibu kutoa, umejiweka mahala pabaya. Kwa hiyo kauli ya kutoa ndio kauli salama zaidi, na hutapungukiwa kama una mapambo ya dhahabu yanayofika gramu hizo. Kutoa rubu al-ushr bado ni kitu kidogo. Kwa hiyo salama zaidi ni kutoa ili ubaki upande ambao si salama. Kama huko baadaye utaendelea kudurusu kudurusu, ukaja ukaona la, mbona hii kauli ya kutoa dhaifu hii, yenye nguvu ni kutokutoa, wakati huo utaifanyia kazi hiyo, lakini utakuwa hujapoteza. Ila hapa tutoke na hiki ambacho amekieleza kwamba kauli salama, upande salama ni kutoa az-zaka fil huli al-mubah, wajibu wa kutoa zaka kwenye yale mapambo ambayo yanafaa kutumika. Almas'ala sadisa, mas'ala ya sita, Tulimalizana sasa na dhahabu na fedha. Fi zakati urudhi tijara, masala ya sita ni kuhusiana na zaka kwenye mali ya biashara. Mali ya biashara. Qala al-urudhu, neno linalotumika hili urudhu tijara, al-urudhu jam'u 'ardin wa 'aradin wa huwa ma a'addahu al-muslim litijara min ayi sinfin kan. Urud ni ile mali iliyoandaliwa kwa ajili ya biashara, mali yenyewe ile inaitwa urud. Yani ma yu'rad ni kile kinachowekwa ili kiwe ndio biashara yenyewe. Qala wa huwa a'ammu amwali zakati wa ashmaluha, na mali ya biashara kwenye mlango wa zaka ndio mali yenye nafasi pana zaidi. Yani kama vile mlango wa zaka umebebwa na biashara. Sababu biashara ni kitu ambacho kimetawanyika sehemu kubwa. Inawezekana kuna watu wanafanya biashara hawajui mambo ya dhahabu wala mambo ya fedha, hawajui mambo ya mifugo wala habari nyingine. Pamoja na kuwa hivi unapotaja sasa biashara, inawezekana aina zote za mali zinaingia. Si ipo biashara ya dhahabu, ipo biashara ya fedha, ipo biashara ya mifugo, ipo biashara ya mazao. Kwa hiyo urudhu tijara, huu ni mlango ambao umetawanyika katika az-zaka. Ndio maana akasema wa huwa a'ammu al-amwali zakati wa ashmaluha. Wasummiya bidhalika, na hii mali ya biashara imeitwa al-urud li'annahu la yastaqiru, kwa sababu haitulii, bal ya'ridu thumma yazul, inakuwepo alafu inaondoka kwa mujibu wa mzunguko wa biashara. Qala fa inna at-tajira la yuridu hadhihi as-sil'a bi'ainiha, sababu mfanyabiashara ameweka ile bidhaa lakini yeye hana hitajio kwenye hiyo bidhaa. Wa inma yuridu ribhaha min an-naqdain, anachotaka ni faida ya pesa au faida ya hela, iwe hela hiyo ina asili ya dhahabu au fedha. Kwa hiyo hizi ni lugha tu zimetumika kubainisha urudhu tijara nini. Mwisho wa siku urudhu tijara ni mali ya biashara, mali iliyoandaliwa kwa ajili ya biashara. Na tunapozungumzia biashara tusibaki tu kwenye vyakula vyakula na mfano wake, labda mtu ana duka, supermarket nini. Hizi ni biashara ambazo zinaonekana wazi, lakini kuna mabiashara makubwa kubwa. Mtu anafanya biashara, biashara yake ni kuuza nyumba, anajenga nyumba anauza. Mwingine anafanya biashara za viwanja, anakwenda kununua dude kubwa analigawagawa anauza. Hii nayo pia ni biashara. Tayib. Qala wazakatu wajibatun fihi. Baada ya kujua biashara nini, hukumu ya zaka ni wajib katika mali ya biashara. Liumumi qawlihi ta'ala, kwa ujumla wa maneno ya Allah azza wa jalla, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali zao kuna haki ya muombaji na yule mnyonge asiyeomba na ni muhitaji. Asail ni yule mtu anayeomba, kwa hiyo haja yake inajulikana na kila mmoja, hawezi kujizuia. Baada ya swala, asalamu alaykum jamani, leo sijala, nitazameni hali yangu hivi na hivi, basi watu wamwekee shilingi mbili tatu pale aondoke. Na wengine maalasaf wamefanya haya ndo maisha yao. Adhuhuri atasimama msikiti huu anatafuta debe la mahindi, hata akilipata alasiri atakwenda msikiti mwingine atafute debe la mahindi hilo hilo, maghribi atatafuta debe la mahindi, isha atatafuta debe la mahindi. Na kuna watu hali zao zinatia huruma, lakini hizi hali nafikiri wanazitumia vibaya. Allah tunusuru. Au inawezekana sisi tunawafanya hali zao wazitumie vibaya. Kuna ndugu zetu tunakutana nao sana misikitini hapa Arusha, wengine vipofu, wengine wana dharura mbalimbali. Ukiwatazama kweli ni watu ambao wana mahitaji na Waislamu wana wajibu wa kuwasaidia, lakini ule mtihani ambao mtu kapewa na Allah, mwingine amefanya kuwa ndio fursa. Na kuomba siku zote ukavuka kile kiasi unachohitajia, huko mbele huko unajitafutia moto.
Kwenye kuomba ikibidi omba kile kiasi unachohitajia. Mtu haombi bana ili awe tajiri, hapana. Anaomba ili atatue changamoto alizo nazo. Na Mtume alishasema anayeomba ili ajilimbikizie basi atambue anajilimbikizia makaa ya moto. Akusanye au apunguze, ana khiari. Sasa katika mambo ya kusikitisha, nafikiri Waislamu wanatakiwa wayatazame tena. Mfano wa watu hawa, inawezekana yakajulikana tu mahitaji yao, kwamba huyu ana watoto 10 anasomesha, mwanzo wa mwaka wanahitajia 1 2 3, chakula chake ni hiki, matibabu yake ni haya, tuwatosheleze na kuombaomba kila siku misikitini. Na hili linawezekana, lakini na wao pia kama hakuna budi basi waombe kwa kadri ya haja. Kuna watu jamani, kule kuomba imekuwa ndio shughuli yao na ndio kazi yao, kiasi ya kwamba ukitaka kumpa kazi nyingine yoyote ya kujishughulisha hataki, kwa sababu anaona kuomba inamlipa. Pia angalia na barabarani humu kwenye traffic light. Sijui mimi siku moja nilijiuliza, hivi hawa wanaopita na vigari hawa kule barabarani usalama wao unalindwa na nani? Gari zimesimama, wanapita katikati ya magari. Ukimgonga yule, nani atakayekuja kushughulikia hiyo ajali? Traffic, eh? Si ndio? Sasa kwa nini traffic anamwacha anacheza barabarani? Au ndo mahala sahihi ya yeye kuwepo pale? Kwa mfano yani, wengine unakuta maskini vilema, yani umepaki gari anapita huku mbele. Kama umeshughulishwa unaweza usimuone. Taa imewaka, bismillahir rahmanir rahim, unamkanyaga mtu. Traffic watakuja pale. Umegonga imekuwaje hivi na hivi? Jamani, si mlimuona lakini huyu yuko barabarani. Si mngemuondoa mapema tu. Kwa hiyo nafikiri kiusalama na wao pia wanatakiwa waangaliwe maeneo rafiki. Lakini nukta yangu, kilema kakaa juu ya kibaskeli mzima ndo anamuendesha, anampitisha mle, gari zikiisha anarudi pembeni, anasubiri nyekundu, mkianza kupaki anampitisha. Kuna bwana mmoja yuko kwenye shirika fulani la kushughulika na watu hao wenye mahitaji maalum. Anasema kuna siku niliwahi kwenda kumhoji mmoja, baada ya kumtoa wasiwasi kwamba usijali, hakuna kitu tutakufanya, wewe nieleze tu ule ukweli. Akaambia katika hali ya kawaida kama soko zuri, yani watu wametoka vizuri kwenye familia zao, barabarani humu, kwa siku unaweza ukapiga 300,000 kwa siku, sio kwa mwezi kwa siku. Sasa siku hali imekuwa kidogo sio nzuri, unaweza ukapata kalaki. Hiyo siku ndio tumefunga vibaya. Haya, jali analaza tu laki huyu kwa siku. Utamtoa ukampe toyo, kwamba endesha toyo, sijui na kufungulia kiduka hiki, unamwekea tomato, mtaji wa 60,000, hatoki huyu. Kwa hiyo hawa ni waombaji labda baadhi walioanza kwa matatizo, lakini zimegeuka kuwa ni shughuli. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali zao kuna haki kwa yule anayeomba, na anayeomba ili asaidiwe ni yule ambaye ana uhitaji. Qala wal mahrum, al mahrum huwa alladhi la yasalu an-nasa fayutuhu wala yuftanu lahu fayutasaddaq alayhi, ni yule ambaye kweli anahitaji lakini haombi ili apewe, wala watu hawamjui kirahisi ili wamsaidie. Huyu anaitwa al-mahrum. Maana yake ni kwamba yule aliyejaliwa uwezo wa kutoa, uwezo wa kusaidia, amsaidie anayemwomba madamu ana uhitaji, lakini pia amtafute mhitaji mwingine ambaye sio ombaomba. Na inawezekana huyu aliyetulia ndo ana haki ya kusaidiwa kuliko anayenyosha mkono akaridhika na 100 na 200, sababu huyu ashafanya hii ndio shughuli yake. Lakini kuna mwingine kweli anaumia ndani kwa ndani, hana macho ya kuombaomba, huyu anatakiwa atafutwe ili asaidiwe. Anaitwa al-mahrum huyu, kama alivyosema al-Imam Saadi.
Na Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, laisa almiskini alladhi tarudduhu alluqma au alluqmatan, si maskini wa kusaidiwa hivyo yule ambaye akipewa kidogo khalas, lakini maskini ni yule ambaye ana uhitaji lakini hawezi kuomba, na watu si wepesi sana kumtambua kwamba anahitaji. Ala kulli hal, hii dalili imetumika juu ya wajibu wa kutoa zaka kwenye urudhu tijara kwa sababu ni mali. Wa qawlihi ta'ala, na ushahidi mwingine juu ya wajibu wa kutoa zaka kwenye mali ya biashara ni maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini toeni vizuri katika vile mlivyochuma. Na katika chumo ni pamoja na biashara tunazofanya. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Muadh ibn Jabal, na kwa kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia Muadh ibn Jabal, a'limhum anna Allah aftarada alayhim sadaqa, wakati anamtuma kwenda Yaman kwa ajili ya kufanya da'wa, akamwambia baada ya kuwa ni muamini Allah, umewafundisha as-sala, waeleze pia wafundishe kwamba Allah amewafaradhishia sadaqa, na sadaqa iliyofaradhishwa ni zaka, fi amwalihim, katika mali zao, na katika mali ni pamoja na mali ya biashara. Tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, mali hii inachukuliwa kutoka kwa matajiri miongoni mwao inarudishwa kwa maskini kati yao. Hizi ni dalili juu ya wajibu wa kutoa zaka kwenye mali ya biashara. Qala wala shakka anna urudha at-tijarati malun, na wala hakuna shaka kwamba mali ya biashara nayo ni mali. Animaliza hapo, anakuja kwenye masharti. Qala wa shurutu wujubi zakati fiha, na masharti ya kuwajibika zaka katika mali ya biashara ni masharti matatu makuu. Sharti la kwanza, an yamlikaha bi fi'lihi kashira wa qabuli alhadiya fala yadkhul fi dhalika alirth wa nahwuhu mimma yadkhulu qahra, aimiliki ile mali kwa kitendo chake, kama vile kununua, kainunua ile mali au kaipokea kama zawadi, akaifanya kuwa ni mali ya biashara, jaiz. Qala fala yadkhulu fi dhalika al-irthu wa nahwuhu, haingii katika hii mali ya kurithi na mfano wake. Mimma yadkhulu qahra, katika kile kinachoingia kwa nguvu. Mali ya kurithi, kwa mfano, mzee wenu amekufa, alikuwa na biashara, nyinyi mkarithi ile biashara, inatoka kuwa biashara inaingia kuwa mali ya urithi. Sasa mkiamua kuiendeleza kama biashara, itabaki na ile hukumu ya nini? Hukumu ya biashara. Sababu inawezekana ikabadilika hiyo hukumu yake. Mzee alikuwa na yadi anauza magari, amekufa, lete haya magari, tunamiliki kama familia, tunaona tutafanyaje, kwa sasa hatuuzi, lakini yakirudi kwenye soko yanauzwa, yatachukua nafasi ile ile ya mali ya biashara. Kwa sharti la kwanza ni kumiliki. Taban hapa utakuja kuongezea yale masharti mama, Uislamu, uhuru wa hakadha. Sharti la pili, an yamlikaha biniyati tijara, aimiliki hiyo mali nia ni biashara. Kama si biashara khalas. Inawezekana kuna mtu nyumbani kwake ana store ya chakula, ukipiga hesabu ni duka la mtu, lakini ile pale sio biashara, ni sehemu iliyoandaliwa au ni mali iliyoandaliwa kwa ajili ya matumizi binafsi, si matumizi ya kibiashara. Hakuna zakaa huko. Sharti la tatu, an tablugha qimatuha nisaban, thamani ya vile vitu, thamani ya vitu inatakiwa ifike nisab, ifike kiwango. Na kiwango ni kipi kwenye mali ya biashara?
Tutakuja kuona hapa mbele. Ifike kiwango ile mali iliyopo unaihisabu thamani yake, umetoa shilingi ngapi? Hizo shilingi ngapi ndio zinazoangaliwa sasa. Taban wewe inawezekana huna hela, una ile bidhaa. Qala bil idafati ila shuruti al khamsa as-sabiqa fi awwal az-zaka, masharti haya matatu naongezea masharti mengine matano yale yaliyotangulia: kuzungukwa kwa mwaka, Uislamu, uhuru, umiliki uliotimia, wa hakadha. Qala fa idha hala alaiha alhawlu, hii mali inapozungukwa na mwaka ya biashara, mali inapozungukwa na mwaka, quwimat bi ahadi naqdaini aldhahabi walfidda, hutathminiwa kwa moja kati ya sarafu mbili, dhahabu au fedha. Fa idha balaghat alqimatu nisaban wajaba fiha rubu al-ushr, thamani yake inapofika kile kiwango cha dhahabu au fedha, na mara nyingi tunapiga mahesabu kwa dhahabu, basi ni wajibu kutoa rubu al-ushr. Kwa maana gani? Umenunua mali ya biashara yenye thamani ya milioni 20, umejaza mzigo labda dukani, ukaanza kuhesabu mwaka wako pale, sababu ukiangalia vitu ulivyoweka vina thamani hiyo. Mwaka umeisha, unakuja kuangalia kilichopo, una kiasi gani. Ukifanya mahesabu ya ile mali iliyopo labda ni milioni 10 mfano, lakini kuna pesa pale imezaliwa, labda nyingine iko benki, au kuna watu unawadai unataraji watalipa, zote zile unazikusanya, au kuna cash pia unayo unakusanya. Sababu mwisho wa siku zile bidhaa ulizonazo utazitathmini kwenye thamani ya pesa. Kwa hiyo utachanganya na pesa nyingine ulionayo iliyozalika kutokana na hiki au iliyoingia hapo katikati, kwa sababu imeendelea kukuza utajiri wako. Labda umeanza na milioni 20, Allah akajalie yeye ukapata nyingine 20 hapo katikati. Hii inaingia kwenye hesabu ile ya 20 ya mwanzo. Sio kwamba kila fungu unalolipata litakuwa na hesabu yake, hapana. Labda tujalie saizi Allah amekufungulia 50 hapa mkononi, ukaamua kuzungusha kwenye biashara. Baada ya miezi 6 Allah amekujalia 100, haitokani na ile biashara. Amekujalia nyingine 100, ukaitia tena kwenye biashara au ukaweka benki. Sasa hesabu zako zitaanzia kwenye hii 50 ya kwanza, hii hesabu ya mwaka. Lakini baada ya mzunguko wa mwaka pesa utakayohesabu ni hii 50 na hii 100 na nyingine na nyingine na nyingine hapo katikati, ili utoe kile kiasi cha azaka unachotakiwa kutoa. Qala wala i'tibara fi at-taqwimi lima ishturiyat bihi al-urud, katika kuthaminisha huzingatii bei ulionunulia bidhaa. Sawa sawa. Katika kuthaminisha huzingatii bei ulionunulia bidhaa. Una yadi ya magari, fanya zako biashara, inawezekana kuna gari itakaa pale hadi izunguke hata na mwaka au miaka miwili. Tujalie imekaa imezungukwa na mwaka haijauzika, ile ni mali unayo hata kama haijatoka. Kwa hiyo wakati unafanya mahesabu, labda kuna Prado iko pale, wakati unanunua ulibahatika huko ulikonunua umenunua milioni 20, lakini mpaka mwaka unakuja thamani ya ile gari kutoka pale milioni 80. Kwa hiyo wewe una milioni 20 au una 80 wakati huo? Una 80 sio 20. Mwaka uliopita ndio ulikuwa na 20, lakini sasa hivi una ngapi? Una 80. Nafsu shay. Umenunua nyumba, wewe mfanya biashara, umenunua nyumba, unanunua au unarekebisha kwa ajili ya kuuza, au hata urekebishi. Inawezekana sasa hivi umenunua nyumba, umerekebisha kila kitu ulichotumia pale milioni 50, mpaka unafika mwaka unazunguka, ile nyumba hujaiuza, lakini thamani yake imepanda maradufu. Yaani ukiiuza wakati huo labda itakuwa ni milioni 200.
Kwa hiyo unazingatia ile thamani halisia wakati unafanya hisabu. Qala wala i'tibara fi at-taqwim lima ishturiyat bihi al-urud, na kwenye kuthaminisha huzingatii bei uliyonunulia hiyo biashara au hiyo bidhaa. Qala lianna qimataha takhtalif, kwa sababu thamani inatofautiana, irtifa'an wa nuzulan, kupanda na kushuka. Mimi nimetoa mfano wa kupanda, lakini kuna kushuka pia. Umenunua gari umeweka yadi milioni 50, mwaka unazunguka zile gari yani zimeshuka ajabu, ina thamani ya milioni 15. Kwa hiyo hapo una 50, una 15. Una 15. Kwa hiyo tunakwenda na wewe, ukipanda tunapanda, ukishuka tunashuka. Qala wa innama al-ibratu biqimatiha waqta tamami al-hawli, mazingatio ni thamani ya ile bidhaa pale mwaka unapotimia. Kama uliuza hapa katikati, manake tayari ulishauza, una pesa sasa hivi. Lakini kama bado unayo ile bidhaa, usiangalie ulinunua kiasi gani, angalia wakati huo bei ya soko ni kiasi gani. Bei ya soko, tunaelewana? Bei ya soko, sababu kuna bei ya soko alafu kuna ule ujanja ujanja kwamba hii simu bei ya soko 600,000, lakini akija mtu vibaya hata milioni hii inachukua. Sawa sawa. Kwa hiyo usipigie thamani ya milioni, piga ya 600,000. Hii simu 600,000, lakini inawezekana akaja mtu akalilia hapa nikamuuzia hata 400,000. Wewe kwenye hesabu ya zaka, madamu hujaiuza, ukishaiuza utahesabu ile pesa ulionayo, sababu hakuna anayefanya biashara kwa ajili ya hasara, japo kuna hali kidogo za huruma kwamba huyu kaja hapa, acha nirudishe tu gharama zangu bila faida. Hiyo ni hali tofauti, lakini katika hali ya kawaida watu wanafanya biashara katika malengo wapate faida. Kwa hiyo kama hii simu bei yake sokoni ni 600,000 mfano, wakati unafanya tathmini, una hii simu unaandika hapa nina 600,000. Kama umeuza mwezi uliopita kwa 300,000, hapo utakuwa unahesabu ile 300,000, hutahesabu 600,000 kwa sababu huna na huwezi kuipata hiyo 600,000 maana ushauza 300,000. Tunaelewana? Kwa hiyo wakati unakuja kufanya mahesabu ya bidhaa ulizonazo, unaangalia thamani ya soko kwenye bidhaa zako muda huo, kwamba hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa bei hii. Kuna kupanda kidogo, kuna kushuka kidogo, lakini kuna ule wastani, sababu kushuka mara nyingi inabaki ni maamuzi ya mwenye mali. Lakini hata kama duka unamwachia mtu, unampa maelekezo, hii inauzwa kiasi hiki, bana, hii simu usiuze isipokuwa 500,000, ndio bei yake. Kaja mtu kalalamika, angoja tuongee na bosi. Bana, kaja hapa asema kiasi fulani imepungua kidogo 50, haya muuzie. Baada ya mwenyewe kupiga mahesabu ukaona kwamba labda sitaumia au nitarudisha tu kile ambacho nimetoa. Mwisho wa kuzungumzia mali ya biashara. Sasa ajabu, tumeona kwamba urudhu tijara ndio aina ya mali ambayo inaingia takriban katika kila aina ya mali inayotolewa zaka, lakini hapa tumepata mistari miwili mitatu tu, habari imeisha. Tayib, labda tutoe picha kwa mukhtasari, pamoja na kuwa yaliyoelezwa yamejitosheleza. Thamani inayotafutwa ni thamani ya pesa, sio ile bidhaa kama bidhaa. Haina maana kwamba kama wewe unauza magari basi ukiwa na magari kadhaa unatakiwa utoe ST moja, utoe Vitz moja. Hii haiendi hivyo. Sawa sawa, mali ya biashara unayotoa sio ile mali yenyewe, kwa sababu wewe huna mpango na hiyo mali. Wewe unataka nini? Pesa. Kwa hiyo utakachokuja kutoa ni pesa kwenye urudhu tijara. Jalia unauza spare za pikipiki zimezungukwa na mali na mwaka, ukafanya hesabu ukaona unachotakiwa kutoa kina thamani ya engine ya pikipiki, utatoa zaka ya engine, sababu si katika spare ulizonazo. Umeona kwamba hapa natakiwa nitoe labda 40,000 mfano, na 40,000 thamani yake ni engine. Kwa hiyo unakuja msikitini na engine bana, imamu, katika ule mfuko wa zaka, zaka yangu ndio hii hapa engine. Sisi tuifanyaje engine kama sio kuiuza tena? Kwa hiyo wewe unayeuza tuletee nini? Tuletee hela, hatutaki hiyo bidhaa. Hii ni tofauti na dhahabu na fedha.
Dhahabu na fedha unaweza ukatoa asili yenyewe dhahabu na nini na fedha, sababu atakayepata dhahabu huyu tayari kapata mali na kuuzika kwake ni rahisi, lakini dhahabu mtu anaweza akatumia tofauti na matumizi hata ya kuuza. Lakini injini ya pikipiki imamu umemletea hapa, aifanyaje? Kwa mfano, kama sio kutaka kumhangaisha. Kwa hiyo kwenye urudhu tijara unatoa thamani ya pesa kwenye ile mali ulio nayo. Sasa ndio tujalie tutengeneze picha ambayo tutaelewana kidogo. Umepata pesa leo milioni 100 tujalie, hukuwa na nia ya biashara kabisa, sawa sawa, hukuwa na nia ya biashara. Umekata mwezi wa kwanza ile pesa umeweka akiba, mwezi wa pili akiba, mwezi wa tatu akiba, ushaanza kuhesabu mwaka. Mwezi wa nne ukaona ufanye biashara, labda hela yote ile ukaitia kwenye biashara, au hata milioni 40 ukatia kwenye biashara, ukabaki na milioni ngapi akiba? Milioni 10. Wewe mwaka wako unaanzia wapi? Mwaka unaanzia pale ulipoanza kumiliki milioni 50, au mwaka utaanza pale ulipoanza kufanya biashara? Sababu lau utaendelea na hii hakiba ya milioni 50 mpaka ikazungukwa na mwaka, hiyo ni mali eh? Unatakiwa uitolee zaka hata kama hujaifanyia biashara. Umeweka tu kwenye saving account imezungukwa na mwaka, maana mpaka imekaa pale ikazungukwa na mwaka, wewe una hali nzuri. Kama ungekuwa una hali mbaya ushaigusa ile, lakini imekaa tu vile vile. Mwaka unapozunguka unatoa zaka. Sasa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ukaanza kufanya biashara. Je, mwaka wako wa zaka utaanzia ulipomiliki au utaanzia ulipofanya biashara? Mwaka wako utaanza ulipomiliki. Mwaka utaanza ulipomiliki. Utaanza kwenye biashara kama baada ya kupata pesa tu umefanya biashara. Sababu kuna mtu anatafuta hiyo pesa ili afanye biashara. Kwa hiyo akiipata anaanza biashara. Kwa hiyo mwaka wake utaanza pale alipoanza biashara. Lakini kama kuna miezi kadhaa halafu ukaingia kwenye biashara, utaanza kuhesabu kuanzia ulipomiliki, na mwisho mahesabu yako itakuwa ni ya cash pamoja na hii biashara pia. Tumeelewana? Tayib. Kwenye biashara kuna hasara, kwenye biashara kuna faida, kwenye biashara kuna kodi ya pango, labda kuna watu pia umewaajiri kwa ajili ya kusimamia biashara yako, kuna TRA na vitu kama hivyo. Kuna madeni unayodai, kuna madeni unayodaiwa. Wakati unapiga hesabu za zaka, unatoa matumizi yote ya muhimu kwa wakati huo. Inawezekana mwaka wako wa zaka unafanana na mwaka wa zaka kwa TRA, mwaka wa mapato kwa TRA. Kwa unajua hapa TRA yao ni hii, hii lazima watakuja kuichukua. Hiyo unaitoa hiyo. Hiyo sio yako tena. Kuna pango labda kiasi fulani, na mshahara inawezekana wa mwezi huu wa mfanyakazi kiasi fulani, sijui nina malipo gani, yale yote unayatoa katika mahesabu yako. Kwa hiyo inawezekana una milioni 100, lakini ukitoa pango ya nyumba, sijui kuna TRA ambayo mahesabu yao pia yamefika, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, labda milioni 10 imekata, hata kama unayo eh? Lakini hii matumizi yake tayari fixed na hayakimbiliki, na ndiyo muhimili wa biashara yako. Kwa hiyo ile unaweka kando. Madeni unayodaiwa tumeona katika zaka ya madeni, au madeni unayodaiwa na muda umefika, pia hiyo pesa unaitenga katika hesabu. Unayodai na muda umefika, inawezekana umelipwa au hujalipwa, na ukilipwa linakuwa sio deni tena. Tuzungumzie lile ambalo hujalipwa.
Hata kama muda haujafika, madamu lipo katika ule mzunguko wa pesa yako. Tumeeleza katika majlisi iliyopita, kama ni deni ambalo unatarajia kulipwa, unalihesabu katika mali yako ya zaka. Umeona hesabu yako baada ya kukotoa haya matumizi nini na nini, umebakiwa na milioni 80, lakini kuna mtu unamdai 10 na unaamini ule muda ukifika atalipa. Labda hesabu zako za zaka ni mwezi huu, yeye atalipa baada ya miezi miwili, ile pia unaihesabu sawa sawa. Na kama unajua sio mlipaji huyu, akija kulipa ni bakhti kama wasemavyo Waswahili, hiyo huhesabu, sababu ni kama vile hiyo pesa huna. Kwa hiyo baada ya kupata kiwango, umefanya mahesabu yote hayo, umeona kilichokuwa chako, kisichokuwa chako. Tujalie sasa umesaliwa labda na hizo milioni 900 mfano. 900 hatujafika huko, tuko kwenye 80, milioni 80. Hizi ni figa za mfano. Nisabu yake ni nisabu ya dhahabu na fedha. Nisabu ya mali ya biashara au mali ya kawaida pesa ni nisabu ya dhahabu na fedha ambayo ni rubu'ul ushri, robo ya ushuri. Na tumetanguliza kwamba robo ya ushuri unaipata kwenye pesa kwa kugawa kile kiasi ulionacho kwa kugawanya na 80. Kwa hiyo kama ni milioni 80 kwa kugawa na 40, afwan. Kama ni milioni 80 unagawa kwa 40 unapata ngapi? Hiyo unayopata ndiyo zaka ya urudhu at-tijara. Kwa hiyo alqima, kiasi ambacho unatakiwa utoe ndio kile kiasi unachotoa kwenye zaka ya dhahabu au zaka ya fedha, kwa sababu hizi pesa ni badala ya dhahabu na fedha. Pesa ya nchi yoyote inasimama katika thamani nafasi ya dhahabu na fedha. Kwa hiyo hata kiwango cha dhahabu na fedha ndio kiwango kinachozingatiwa kwenye pesa katika kufika nisab, na kiwango cha kutoa kwenye pesa hizi karatasi ndio kiwango kinachotolewa kwenye zaka ya dhahabu na fedha. Kwa hiyo baada ya kupata kiasi unagawa kwa 40, kinachotoka hapo ndiyo nisabu yako ya kutoa az-zaka. Tuchukulie huu mfano wa milioni 80, ukigawanya kwa 40 ni milioni 2 tu. Unapata milioni 2 ambayo ndiyo kiasi unachotakiwa utoe kwa mali hii iliyozungukwa na mwaka mzima. Hakika ni kiasi kidogo. Haya ndiyo yaliyoelezwa kuhusiana na urudhu tijara. Albabu thalith, mlango wa tatu, muda si wa imamu. Fi zakati al-khariji min al-ardh, ni zaka inayohusiana na kile kinachotoka ardhini. Kinachotoka ardhini kuna nafaka, kuna matunda, kuna mboga mboga. Lakini tulishatangulia kueleza kwamba ni aina gani ya mali inayotoka ardhini inayotolewa az-zaka. Japo pia katika kueleza hapa atagusagusa vigezo na masharti zile mali zinazozingatiwa miongoni mwa zile zinazotoka ardhini na zile ambazo zinatoka ardhini ni mali lakini hazijakidhi vigezo vya kutolewa az-zaka. Tutakuja kuyaona yote hayo katika mlango huu wa tatu unaozungumzia zakatul khariji min al-ardhi. Kwa mukhtasari, tulicho durusu leo ni masharti ya kutoa zaka kwenye dhahabu na fedha. Tukaona kwamba hapa lazima ile mali ifike kiwango ambapo katika dhahabu ni gramu 85, katika fedha gramu 595. Alafu unachanganya na yale masharti mengine ya kutoa az-zaka umuman, Uislamu, uhuru, umiliki na mwaka kuzunguka. Alafu tukaona hukumu ya kuchanganya dhahabu na fedha ili kupata nisab ya aina moja, tukaona hii haifai. Kama fedha haijatimia na dhahabu haijatimia, basi huna wajibu wa kutoa zaka, na wala sheria haielekezi kwamba chukua dhahabu ukamilishe fungu la zaka au chukua zaka ukamilishe fungu la dhahabu. Tukazungumzia kadhalika zaka kwenye mapambo ya dhahabu au fedha. Tukaona wanazuoni wanafikiana juu ya wajibu wa kutoa zaka katika mapambo yaliyoandaliwa Kwa ajili ya akiba au biashara, na mapambo ya haramu. Na kauli sahihi kuhusiana na yale mapambo yafaayo au yanayoazimwa ni kwamba ni wajibu kutoa zaka kwa dalili walizozieleza. Tukaingia katika kuzungumzia zaka kwenye mali ya biashara, tukaona hukumu yake ni wajib, alafu tukadurusu masharti yake. Hapo tukawa tumefika tamma tamati. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.